Ladies and gentlemen, mambo vipi? Mimi naitwa Mwanambuka _255 na hiyo hapa ni Alobo Vibes TV. Behind the camera amesimama Chaupole 121 mwenye masafa yake 1989 kutoka hapa nilipo paka pale ambapo amelishikilia bomba lake mkononi. Hakikisha umesubscribe Alobo Vibes TV, lakini pia hakikisha umetufollow kupitia mitandao yetu ya kijamii ili kuzipata zote breaking news papo hapo. Kwenye exclusive interviews kwa leo nipo na moja kati ya bimdadas ambao nilifanikiwa kuwaona kwenye kazi ya pacha wangu, na maanisha movie. Mambo kama kaa Mishes naye na kama kawaida, au sio?
Poa. Yeah. Kama unavyoona tunapambana nazo.
Yeah, mapambano ni mengi sana.
Ndio.
Mtoto wa kike kujishughulisha inakuwa ni jambo jema zaidi. Hongera sana kwa hilo.
Asante.
Hapo tuanze na majina. Nilifanikiwa kukuona kwenye video ya pacha wangu, namaanisha movie, lakini waigizaji mmekuwa mna majina tofauti tofauti kutokana na movie na scene uliopewa. Sawa, labda majina yako kamili unaitwa nani?
Mimi majina yangu kamili naitwa Mariamu Amanya.
Okay. Majina ya kazi.
Mara nyingi movie nyingi natumia lilo jina la Mariamu, ila baadhi ya movie ndo kama movie mbili ndo nibadilisha jina tofauti na la Mariamu.
Right. Hapo labda Mariam, sawa. Na tumewaona bimdadas wengi hapa nyumbani kwetu na kwa asilimia kubwa wanakuwa na wanashine, wanapendeza by the way. Sawa. Ila maswali ambayo yapo mtaani ni haya. Piskali inapendeza. Vipi vyanzo? Inatoa wapi pesa kupendeza? Sawa. Labda upande wa Mariamu wewe unajishughulisha na nini hasa kujitengenezea kipato, kutengeneza hiyo 3,000, 10,000, 50,000, laki, milioni 1?
Ni kweli kama inavyosemekana mapisikali tunapendeza, kuna kila mtu ana kazi yake. Mimi mwenyewe binafsi licha tu ya mambo haya ya sanaa, mimi nifanya biashara.
Okay.
Yeah. Na nafanya biashara sana sana ya nguo.
Okay.
Na vile vile zikitokea kama kazi za kushoot movie, music, na kusanya chochote kitu, na ingia dukani na chukua kama itakuwa pamba, kama itakuwa kitu gani ili nizidi kuwa vizuri.
Okay. Uzidi kuwa smart zaidi.
Yeah.
Au sio? Poa. Mariamu, siku ya leo kwenye shooting ya Dick Real. Okay. Umeanza kujishughulisha na issue za video vixen au unafanyaga mara kwa mara?
Hamna, hii nahisi ndo ya mara kwanza.
Na kwa nini mara ya kwanza imekuwa kwa Dick?
Imekuwa kwa Dicky kwa mara kwanza kwa sababu Dicky ni mtu wangu wa karibu sana.
Right.
Kwa hiyo lazima kwenye kazi yake nimsupport.
Right. Dick ni mtu wako wa karibu sana.
Ndio.
Ukaribu wa mwanamke na mwanamke. Ukaribu wa mwanamke na mwanaume.
Ndio upo. Kwani hujawahi kusikia?
Serious?
Yeah.
Sio sana
Ndio ujue sasa kwetu upo hivyo.
Mimi upande wangu nilitarajia siku ya leo ambayo Dick anafanya kideo chake cha Diabololo, right? Kwa asilimia kubwa sana nilitarajia ningemkuta Rizlove hapa. Hata kama asingekuwa kama video vixen kwenye hii kazi, lakini at least kidogo angelikuwa labda mkono wa kulia wa Dicky kumsaidia saidia nini, begi, kazi, nguo, kumpangilia mambo fulani ambayo yanatakiwa afanyike kwenye video. Lakini kulikoni ya kumuona Rizlove hapa, hiyo nafasi ni kama umeikava wewe. Hii issue ikoje na kwa nini umekuwa mkono wa kulia wa Dicky siku ya leo?
Kwani hiyo reason ndo nani?
Rizlove mpenzi wake na Dicky.
Hai. Sijui kusikia hizo taarifa kwamba aliwahi kuwa na mpenzi anaitwa sijui Lizi sijui nani, simfahamu.
Riz mjui?
Hapana.
Serious?
Yeah.
Kweli?
Simjui. Na ndo nashangaa sasa hivi ndo na surprise kuwa aliwahi kuwa mpenzi wake. Sina hizo taarifa na sija kuambiwa.
Okay. Na kwa nini siku ya leo Mariam wewe umekuwa mkono wa kulia wa Dicky?
Kama nilivyotanguliza hapo kusema hapo mwanzo kwamba lazima niwe mkono wa kulia kwa sababu mimi na Dicky ni mtu na mtu wake, na maana ni watu na wapenzi, lazima nimsupport kwenye kazi.
Wewe na Dicky ni wapenzi?
Ndio.
Serious?
Yeah.
Toka lini?
Tuna muda sasa, kwa hiyo nataka tuweke public. Like,
Lakini siku zilizopita au tuseme imekuwa ni muda kidogo, siku zilizopita tuliona pictures za Dicky akiwa na Rizlove, sawa? Lakini siku hizi kidogo zimepungua. Ila kwa asilimia kubwa walio wengi tunamfahamu Rizlove kama mpenzi wa Dicky.
hizo zilikuwa za hapo nyuma kidogo. Sasa hivi mambo yamebadilika na mimi ndo mpenzi wake. Lakini sija kukutana na hizo picha zao.
Hujawahi kuziona picha za Dicky na Riz?
Hapana.
Hujawahi kuziona?
Sija kuziona, labda itakuwa nafichwa.
Right. Kwa sasa hivi wewe ndo chombo ya mshikaji.
Mimi ndo chombo chake.
Da. Sasa wasanii wanawabadili sana wanawake. Wewe kwa upande wako unaona mtadumu kweli? Kuna sehemu mtaenda nyewe?
Ni kweli unavyosema wasanii wa kiume sasa sana wanabadili sana wanawake, hilo lipo. Nategemea na yani mwanamke mwenyewe umejenga vipi mahusiano yako.
Right.
Asilimia kubwa mwanamke ukitaka kushuka mahusiano atafika mbali. Asilimia kubwa wanawake sisi nafikia stage kabisa tutaki kushuka kwa wanaume zetu. Kwa hiyo lazima nishuke ili tusonge mbele.
Right. Mshikaji umemshikilia?
Na sidhani kama atamwacha.
Unajua kwenye hizi kazi yani da, sema hii imekuwa too much. Kama ndo location unakuja paka hivi unakuja unamlinda, hii imekuwa ni too much.
Yes, sasa ndo mapenzi yenyewe. Yaani na ulinda mzigo popote unakoenda.
Yeah.
Naogopa kuibiwa.
Right. Lakini ya Riz na Dicky yalianza hivi hivi. Sawa? Yaliongeleka sana kwenye mitandao ya kijamii, picha zilipostiwa sana, lakini ghafla tu kimya kikatanda. Upande wako na imani hii ndoa ipo, haya mahusiano yapo?
Unajua kila kitu chote ili kidumu lazima kitengeneze mazingira. Na mimi lazima mahusiano nishatengeneza mazingira. Hayo yote sijui public, kwenye vyombo vya habari, kwenye TV, kwenye nini, yani hiyo hai make sense, mapenzi kwanza. Najua jinsi gani mimi ninavyo.
Unapo Haya bwana. Poa. Na kwa kumalizia, sawa? Tumeona mahusiano mengi ya wasanii, na wakati ambao Dicky alikuwa wa moto sana na Rizlove, okay? Kuna story ambayo nilipiga na Riz kwenye Alobo Vibes TV, akawa ametuahidi kuwa ndoa itafanyika mwezi wa 8. Right? Mwaka huu mwezi wa 8 ndoa ni uhakika. Lakini sasa hivi nashangaa wewe ndo umekuwa mtu wake Dicky. Ina maana kuna mabadiliko ambayo yamefanyika. Na ikiwa wewe ndo mtu wake Dicky, kwa asilimia kubwa ile ndoa itakuwa imekufa. Sawa? Wewe una imani kuwa kwa mahusiano ambayo unaona mshikaji na unadai kuwa unampenda na kupenda na unajua kuyalinda mahusiano, tutegemee ndoa upande wenu?
Hilo swala la ndoa bado mapema sana. Lakini itakapokuwa limekamilika tutawaiteni watu wote wa TV mje, na pia vile vile mtahusika kwenye harusi. Lakini vile vile si kila mpango unaopangwa na binadamu au na mtu yoyote ukatimika. Yani kuna mpango unaweza ukatimilika, mwingine ukashindikana kabisa. Kwa sasa pale unaposhindikana au unaposhindwa kutimiza kile ulichokiahidi, basi usikate tamaa. Jaribu tena kwa mara nyingine ili ukamilishe ndoto zako. Ndoa ikiwa tayari tutawaalika.
Okay. Lakini kwa asilimia kubwa mtaani uko sawa. Inaongeleka sana wasanii hamna mapenzi ya dhati. Na maanisha mpo kwenye mapenzi ya mikataba. Bwana, mimi na wewe tutapendana mwezi wa 4 mpaka mwezi wa 7 tuachane. Hii ina ukweli?
Inaweza ikawa na ukweli na isiwe na ukweli, kwa sababu najua asilimia kubwa sana kwa sisi wasanii tuna ile tamaa kwamba mimi leo natoka na Dicky, kesho nitamuona msanii mwingine akini approach nakubali.
Okay. Right.
Kwa sasa ni watu ambao hatuna misimamo na vile vile pia tamaa ikiwemo na miamko. Lakini kwamba ukisema yatosha sasa nibaki na mtu mmoja, inawezekana.
Inawezekana.
Hakuna kinachoshindikana, uamue kwanza.
Kwa mwaka ya 2022 Rizlove alikuwa mtu wake P-Boy. Baadaye akawa ameachana P-Boy akaja kwa Dicky. Sawa? Tutegemee upande wako, sawa? Upo na Dicky nowadays. Labda ukorofi ukitokea au sintofahamu ikitokea, unaweza ukaachana na Dicky ukaenda kwa mshikaji ambaye ni P-Boy kwa kumkomoa Dicky.
Hapana, huo ni utoto. Siku zote unapokuwa na maumivu ya mapenzi, usitake kuyaponya majeraha yako ya moyo kwa kuingia kwenye mahusiano mengine. Sana sana kule uingie kwa mapenzi, bali unaingia kwa stress. Na mwisho wa siku kile unachokikimbia huku, saa zingine ukakikuta kule. Na maana ikitokea mimi na Dicky tumeshindwana, siwezi kuwa tena mahusiano na msanii wote wa music. Bora niwe tu na mtu tofauti na hii industry yetu.
Okay. Labda kwa kumalizia, una lipi la kuambia watazamaji wa Alobo Vibes TV ambao wanatuwatch time hii?
Ni kwamba mimi nawapenda, wazidi tu kutufuatilia.
Right.
Bila wao sisi hatuwezi kuwa hapa tulipo.
Asante sana.
Tunawapenda sana.
Yeah. Nakutakia mahusiano mema.
Asante.
Mimi sikuzania.
Ndio hivyo.
Mimi nilikuwa nakuona tu kama mtu wake wa karibu nini, unamsaidia 1 2 3 kama mkono wake wa kulia siku ya leo kwenye shooting, lakini kumbe mpo kwenye mahusiano.
Lazima mahusiano yawepo kwa sababu hii na japo lolo hii lazima imlete mtu karibu.
Right. Au sio? Poa. Jambo lingine sawa. Na kwa nini Dicky alikuwa hajaweka haya mahusiano public?
Ni kweli alikuwa hajaweka public kwa sababu mimi mwenyewe ndio nilikuwa namzuia kwamba hasiweki public kwa sababu kila mtu ana lifestyle yake. Kuna ule mtu akila tu nyama leo lazima dunia nzima ijue. Na kuna watu kama sisi hata uwe nakula kila siku inabaki kuwa ya kwako tu.
Asante sana kwa time yako.
Haya.
Nakupenda sana wewe ambao unaendelea kuifuatilia Alobo Vibes TV na kuikumbatia kama fahari yako. Mimi naitwa Mwanambuka _255, behind the camera amesimama Chopole 121. Ukimfollow kupitia ukurasa wake wa Instagram utakuwa umetisha ile kinoma noma, na kukumbusha tu hakikisha umebonyeza alama ya subscribe nyekundu hapo down, lakini pia turn on notification kwa kupata taarifa zetu kwa kila wakati. Tunasema papo hapo. Nikutakia siku njema kwa ambao upo mchana na usiku mwema kwa ambao upo usiku. Bye bye.